Bwana Yesu asifiwe, jina la Bwana lihimidiwe. Na wasalimia katika jina la Yesu aliyokuwa hai. Mimi leo nipende kuzungumzia bila kukwepesha au bila kufanya chochote, nipende kuzungumzia tu sakata hili la huyu bwana Mbarikiwa, mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, yale ambayo anapitia katika ulimwengu wa roho. Unaweza kuona ni vita fulani ambayo anapitia. Sasa hii vita anayoipitia huyu bwana ni vita ya kiroho na kimwili pia. Lakini katika ulimwengu wa roho unaweza kuona kuna vitu ambavyo anaenda kuvipata ambavyo ni vikubwa, ni vikubwa. Huenda watu leo tukaumia, mataifa yakaumia, vijiji vikaumia, wanafamilia wakaumia. Lakini tujifunze kwa wenzetu mbalimbali, mababu zetu ambao walipitia kwenye dini. Tukisoma hata tukienda upande wa Kiislamu tunaona ni wangapi ambao waliweza kupigwa mpaka kufa sababu ya dini, walitetea dini, ilitokea vita kuhusu dini. Na leo hii tunaweza kumzungumzia Bwana Mbarikiwa kwa vitu ambavyo anapitia, vinaweza vikawa vinaumiza familia, vinachelewesha maendeleo, lakini ndio kitu ambacho alikichagua kukitumikia. Ameamua kumtumikia Mungu, lazima apite kwenye hayo mambo. Hakuna jambo zuri na kubwa ambalo huwa linakosa changamoto. Kila jambo zuri na kubwa siku zote huwa linakuwa lina changamoto nyingi nyingi nyingi. Kwa hiyo mimi nipende kuwapa pole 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 sana wana kikosi kazi, watumishi wa Mungu ambao wapo kwa Mbarikiwa na Mbarikiwa kiujumla. Lakini nataka nizungumzie huyu dadangu anaitwa Sifa. Mtandaoni anafahamika kama Sifa wa Yesu. Tunaweza kuzungumza katika vipindi vya nyuma zilikuwepo vitu vingi sana. Kuna mke wa Lutu aishageukaga jiwe. Tunazungumzia yule mume na mke ambaye walidanganya kuhusu sadaka zao wakafa wote. Alianza kufa mume, akaenda mke naye kadanganya kafa. Madhabahu zile zilikuwa ni za moto na zilikuwa zikogo hai. Kwa leo hii namzungumzia hapa Sifa. Sifa imetokea timbwili, limetokea itikadi ambazo labda kidogo zimekuwa za kashikashi. Ameshindwa kusimama na kutetea kile kitu ambacho anakijua. Ameamua kukimbia, anazungumzia mbali. Ni kweli unaweza ukaona kwamba umeamua kusovu jambo. Siku zote huwa tunaogopa mwili kuumia, ila huwa tunautetea mwili sana kuliko roho. Sasa hemu imagine tuseme kwamba Mbarikiwa angeamua kukimbia kwamba anataka kutetea mwili, asitetee, anataka kuutetea mwili, aamue kukimbia. Hivi leo waumini wake wangemuonaje? Mke wake angemuonaje? Na sisi watu baki tungemuonaje? Unajua kuna watu wapo kimya, hawazungumzi, lakini kisaikolojia wanaumia na kuna vitu fulani ambavyo wanaumiza sana akili kuhusu hili jambo. Kwa hiyo mimi nipende tu kuzungumza, niseme tu Sifa, kama kuna kitu ambacho ulikiona umekimbia sababu ya hilo sakata, wenzako wamekamatwa, rudi. Kama ni swala la Mungu, Mungu ameamua kuwainua katika hili, sababu kuna vitu unaweza ukapitia, Mungu anahitaji kukuinua, anataka kuangalia, je, katika hili unalimudu au katika hili ulimudu. Lakini akiona kitu kidogo ambacho amekujaribu nacho umekikimbia, ama hakika hawezi kukuinua kukupeleka sehemu nyingine. Mimi nikuombe tu dadangu Sifa, urudi uende sehemu husika ambako wenzako wapo. Kama swala mlianza kwa pamoja, basi mkalimalize kwa pamoja katika shida na raha, mshirikiane. Lakini sikulaumu sana, sababu watu wengine kwenye shida na raha huwa hawapo, wapo tu kwenye raha. Dadangu Sifa, nakuta unazungumza mengi sana mtandaoni, hayasaidii, sababu unazungumza lakini huenda watu hawakusikii. Unazungumza lakini huenda wale watu ambao wamemshikilia Mbarikiwa au wamewashikilia kanisa zima la Mbarikiwa hujawawekea dhamana. Unazungumza tu utazungumza tu, huenda hata huko uliko utazungumza, watatuma watu waone, utazidi kuzungumza, pengine kuna siku utazungumza vitu vya ajabu zaidi, watakuja kwa kukamata na huko utakaa ndani. Watu wangapi walikaa ndani? Paulo na Sila walikaa gerezani kwa ajili ya nini? Si kwa ajili ya hii mambo ya imani. Sasa kama walikaa gerezani, leo Mbarikiwa kukaa gerezani si jambo la ajabu. Mimi nipende kuwatia moyo, nipende kuendelea Kuzungumza na nyinyi siku ya kwanza leo, na nimeamua kuzungumza na ni mtu wa chini sana, ila tu ni kwamba nampenda Mungu na namjua Mungu kupitia vitabu vyake ambavyo vimeandikwa, na ili analopitia Mbarikiwa hakuna jipya chini ya jua. Hivi vyote vilikuwepo. Kwa wana Kikosi Kazi, niseme kwamba pambaneni na kitu ambacho mmekiamua, piganieni haki yenu ambayo mnaiona na mnaijua ni sahihi kwenu. Kama iko sahihi piganieni, Lakini kama haiko sahihi angalieni. Lakini hakuna jipya chini ya jua. Hiki alichokifanyiwa Mbarikiwa walifanyiwa wakina Paulo na Sila, walifanyiwaga, waishawekwaga ndani. Kwa hata yeye kukaa ndani ni kitu huenda kitu cha kawaida sana. Kwa mimi nipende kuwatia moyo, mpambane, mwisho wa siku haya mambo yatakaa sawa. Penda Mungu anataka kuwainua katika jambo hili. Kwa hiyo msikate tamaa. Kama kuna haki zungumzeni haki yenu, lakini kama kuna vitu ambavyo vya tofauti, basi malize tofauti hizo. Mimi nipende kuwatakia siku zenu ziwe njema, tafakuri yenu iwe njema na maamuzi yenu yawe mema, na tuzidi kumuomba Mwenyezi Mungu. Kama ni jambo la Mungu, Mungu ametuletea kama jaribu, basi tuendelee kumuita yeye Mungu. Nadhani hata Mbarikiwa huko aliko atakuwa anamuita Mungu zaidi.